Kukosoa sio jambo baya. Sisi ni binadamu. Kukosoa na kukosolewa ni swala la kawaida, lakini tunachojiuliza, unakosoa vipi? Kwa muktadha hupi? Kwa mazingira yapi? Kwa madhumuni yapi? Unataka kupata nini kwa kukosoa? Na unamkosoaje? Kwa heshima hipi? Kupitia njia gani? Au kutumia vyombo gani? Maana huyu ni rais wa nchi, anatawala Watanzania wote, tunamheshimu, tumkosoeje? Na wewe unayekosoa ni nani? Mtu wa upinzani akianza kukosoa tunamuelewa, ni mpinzani, atapinga tu, atakaja jambo ni zuri, ndio utamaduni tuliozoea. Lakini naye vile vile tuangalia huyu ni mpinzani. Kumkosoa rais ni haki ya kila Mtanzania na ni wajibu wetu, lakini kama nilivyosema, unamkosoa we ni nani? Unapomkosoa rais na ni rais wa chama chako, ujiulize maswali mengi. Kukosoa kwangu huku kuna athari gani? Jamii itakutafsiri vipi? Kwa mfano, mheshimiwa aliyemkosoa rais kupitia magazeti, mheshimiwa mkubwa tu, sitaki kumtaja, lakini jana nilimsikiliza mimi mwenyewe ana kwa ana akikanusha baadhi ya mambo yaliyoelekezwa kwake na wale aliyowapa usahili interview, akiyakosoa, akijaribu kuonyesha msimamo, alisema nini. Mimi nilimfurahia sana mheshimiwa yule. Rais wetu ana heshima yake, anakosolewa kwa staha. Na hasa hasa wewe kiongozi, kumkosoa kiongozi mwenzako lazima utafute mazingira, ujenge mazingira mazuri ambayo kwa kweli utaweza kufanya kazi ya kumkosoa rais, kumshauri. Na rais akosolewi, ni lugha hiyo ya kipinzani, lugha ya staha. Rais anashauriwa. Kiongozi, mkosoe kiongozi mwenzako kwa njia ya staha, mpe ushauri. Unaweza ukamwandikia, unaweza ukaandika hata makala nzuri kwenye gazeti, lakini iliyojaa lugha ya staha.